Nasema eti mwalimu ni mwananchi. Naamini kama mwalimu wa KMC atakuwa na chembechembe za Uyanga.
Ya, alicheza Yanga.
Eh?
Nimemsikia mtangazaji pale alisema alichangia kombe la Afrika Mashariki na Kati kupatikana Kale Ongala.
Ongala. Kwa hiyo inawezekana ya kwamba leo nafsi ya kuwa mwananchi ilikuwa inamsuta kuifunga timu yake, kuikazia timu yake.
Lakini ile bato tulishawahi kupiga story mimi na wewe. Nikaja nikakwambia inawezekana kuna wachezaji wameajiriwa na Namungo FC, lakini akili zao, mapenzi yao zipo Yanga na Simba.
Zipo Yanga
Na bado nikaenda mbele nikasema hata ukienda kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF, ndani yake kuna Yanga, kuna Simba.
na Simba
Hata ukienda kwenye ngazi mbalimbali za kiserikali kwenye uongozi kuna Yanga na Simba.
na Simba.
Kwa hiyo mimi sishangai Kale Ongala yeye kuwa Yanga. Wala mimi sishangai Juma Mgunda yeye kuwa wapi? Kwa Simba. Lakini hao watu wapo wengine.
Kuwa na mapenzi kwa hivyo kwa mwalimu haileti vitu ambavyo baadaye kuna upangaji wa matokeo kama hivyo ya kwamba ukapanga kosi dhaifu, lakini pia mbinu zikawa sio zile mbinu za kivita kwa ajili ya kupata matokeo kwa sababu tu una mapenzi ya Simba na Yanga.
Mimi nafikiri tuwapongeze kwa sababu leo wameshinda.
Dosa Young Africans ameibuka na ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex, ushindi ambao unamweka Yanga kileleni zaidi juu alama 2 ya mtani wake Simba Sports Club. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa bora mno kwa wananchi Young Africans, moja kati ya mechi ambayo Stephane Aziz Ki amepiga hat-trick, lakini moja kati ya mechi ambayo lile jiwe ambao walikataa waashi, nazungumzia Israel Patrick Mwenda, leo limekuwa jiwe bora tegemezi kwenye pembe ya kona. Nazungumzia Israel Mwenda ameweka goli lake la kwanza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara tokea jiunge na Young Africans. Tumeiona mechi wote leo, una kitu gani cha kuzungumza?
Ya, kwanza nikushukuru. Nikushukuru, mambo yapo mengi sana. Mambo yapo mengi sana. Lakini tunafahamu zaidi ni mchezo wa ligi kuu, mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao ulikwenda kuzikutanisha timu zote za Dar es Salaam. Mwenyeji wa uwanja akiwa KMC, lakini pia mwenyeji namba 2 wa uwanja akiwa nani? Young African. Mechi imemalizika kwa ushindi wa goli 6-1. Kitu pekee ambacho pengine kuna baadhi ya watu hawajakifurahia ni Diarra kuruhusu goli. Lakini ni mchezo ambao ulikuwa bora sana hususan kwa Yanga. Na mara nyingi bado nakwambia hakuna timu yoyote ambayo itaweza kupata ushindi kwa Yanga wala kwa Simba kutoka timu za Dar es Salaam. Ni ajabu sana ikitokea timu inakuja kuzifunga hizi vilabu viwili vya Dar es Salaam. Ndio maana mimi nikasema haya mashindano ama hii ligi tamati yake kwa mtazamo wangu mimi utakuwa ni tarehe 8. Mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo ambao pengine umekwenda kuwapeleka Yanga kileleni. Na mchezo huu ukiuangalia kwa umakini sana bato, licha ya Yanga kwenda kileleni, lakini bado ulikuwa kuna mambo mawili kama matatu ambayo pengine wewe huyafahamu.
Mambo gani hayo Dosa?
Moja ni kwenda kuondoa pressure kwa kocha mkuu wa Yanga. Moja ni kwenda kuondoa pressure kwa kocha mkuu wa nani?
Kocha mpya
Wa Yanga.
wa Young Africans.
Lakini ushindi huu pia umekwenda kuondoa Yanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine
Unajua baada ya Yanga kupata suluhu dhidi ya JKT, maneno mengi sana yalikuwepo kwa kocha. Maneno mengi yalikuwepo kwa nani? Kwa kocha. Inakuwaje? Selection ya mwalimu ikoje? Mbinu za mwalimu zikoje? Lakini leo amekuja kuwaunganisha wale mashabiki ambao walikwenda kufanyaje? Kugawana. Lakini pia huu mchezo ukiuangalia bato ulikwenda kumtengezea Stephane Aziz Ki hat-trick yake ya kwanza msimu huu.
mchezaji ambaye wengi walikuwa na mashaka naye, wanamkatia tamaa.
Bato mara nyingi au siku zote kuna tofauti kubwa sana kati ya form na class.
Form ni ipi na klasi ni ipi?
Form ni ile mchezaji ambaye leo anaweza akamka vizuri, kesho asiamke vizuri. Lakini class ni kile kitendo ambacho kinadumu moja kwa moja. Mfano, Hakuna mtu yeyote ambaye hajui klasi ya Lionel Messi.
Kabisa.
Licha ya kuwa kuna mechi nyingine hawezi akacheza vizuri, lakini bado klasi yake itaendelea kudumu pale pale. Leo Aziz Ki amekwenda kuonyesha tena Watanzania kwamba mimi sio form tu, mimi ni mchezaji wa klasi ya hali ya juu. Amekwenda kufunga goli tatu, ikiwa mbili za penalty na moja nini ya kawaida. Kwangu mimi ni jambo la faraja sana kumuona Stephane Aziz Ki anakwenda kupata uwiano mkubwa wa mabao. Unajua mbio za magoli ni ngumu sana, na kwa bahati mbaya tumekosa kumuona Aziz Ki akiwa kwenye ile top 4 ya wafungaji bora. Msimu uliopita akiwa yeye ndo mfungaji bora, akiwa yeye ndo kiungo bora, lakini pia akiwa ni nani na MVP wa ligi kuu. Lakini msimu huu ameanza vibaya sana, ili siwezi nikaliacha. Lakini sasa Aziz Ki amekwenda kutuonyesha kwamba mimi ni mchezaji wa karba ya aina gani. Amekwenda kucheza dakika zaidi ya 60, amefunga goli ngapi? Goli tatu. Lakini pia tunaweza tukazungumza ubora Prince Dube leo ndani ya uwanja. Kazi kubwa sana amefanya, nampongeza sana kwa hili. Amekwenda kutengeneza historia ambayo Lazak Chasambi naye amefanyaje? Ametengeneza. Amekwenda kuchangia upatikanaji wa magoli mara tatu. Yaani kimaanisha ametoa assist ngapi? Tatu. Lakini pia Prince Dube amekwenda kufunga goli. Kwa hiyo hawa wote nawapongeza sana kwa mchango wao mkubwa waliofanya. Sawa sawa. Mimi naamini ligi bado ni marathon. Lakini kitendo cha sisi kukaa kileleni tumekwenda kumpa sana Simba Sport Club pressure ya hali ya juu.
Mengi yanazungumzwa katika mchezo huu. Kubwa zaidi ni performance ya KMC katika mchezo huu wa leo. Yapo maneno ambayo yanazungumza chini kwa chini, ukisikia kama kuna michongo ambayo imetumika hivi, lakini ukisikia kauli ya mwalimu Kili Ongala naye kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba jamani, mwananchi mwenzenu, kuna michongo ambayo imefanyika kwa kocha wenu huyo hapa, yaani inaelezwa kwamba ni mwananchi mwenzenu. Lakini pia baada ya leo mchezo kumalizika, katika interview na waandishi wa habari alikosea baada ya kusema Yanga timu bora, akasema GSM timu bora. Comment zinasema ya kwamba lazima amsifie mtu ambaye amempa mzigo
Kwa kuwa umesema amekosea, basi tubaki hapo hapo amekosea. Lakini sio story. Sio story Yanga kumfunga KMC zaidi ya goli 5. Sio story. Yanga kumfunga KMC zaidi ya goli 2. Sio story. Sawa sawa. Hii ni nafikiri ni zaidi ya mara tatu mara nne Yanga anapata uwiano mkubwa sana zaidi ya KMC. Lakini kama hawa watu wameamua kuongea hivyo, wakiamini inawezekana nje ya uwanja kuna mambo yamefanyika. Lakini mimi nataka niwakumbushe hawa wanaoamini hivyo, na wao pia wanatakiwa kuamini kwamba Novemba 5, 2024 kuna mambo yalifanyika nje ya nini? Ya uwanja wao kufungwa 5-1. Sawa sawa. Mimi nataka niamini mtu anafungwa kwa performance yake. Mtu anafungwa kwa namna yeye mwenyewe anapofanyaje, anavyocheza. Yanga leo kwa yuko bora, au leo nawapongeza sana. Leo walikuwa kwa nini?
bora,
Wako bora. Lakini KMC, shida ya KMC na shida ya baadhi ya timu hizi zetu za Tanzania zinataka kuonyeshana ubora na Yanga na Simba,
kitu ambacho ni ngumu.
na kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana ukiona timu ikifungwa na Yanga na Simba zifungwi zicha na goli ngapi? Goli moja.
Wanasema eti mwalimu ni mwananchi. Naamini kama mwalimu wa KMC atakuwa na chembechembe za Uyanga.
Ya, alicheza Yanga.
Eh?
Nimemsikia mtangazaji pale alisema alichangia kombe la Afrika Mashariki na Kati kupatikana Kale Ongala.
Ongala.
Sio dhambi.
Kwa ni mwananchi mwenzenu.
Sio dhambi.
Kwa hiyo inawezekana ya kwamba leo nafsi ya kuwa mwananchi ilikuwa inamsuta kuifunga timu yake, kuikazia timu yake.
Wewe umesema. Lakini ile bato tulishai kupiga story mimi na wewe. Nikaja nikakwambia inawezekana kuna wachezaji wameajiriwa na Namungo FC, lakini akili zao, mapenzi yao zipo Yanga na Simba.
Zipo Yanga
Na bado nikaenda mbele nikasema hata ukienda kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF, ndani yake kuna Yanga na Simba.
na Simba
Hata ukienda kwenye ngazi mbalimbali za kiserikali kwenye uongozi kuna Yanga na Simba.
na Simba.
Kwa hiyo mimi sishangai Kale Ongala yeye kuwa Yanga. Wala mimi sishangai Juma Mgunda yeye kuwa wapi? Kwa Simba. Lakini hao watu wapo wengine
Kuwa na mapenzi kwa hivyo kwa mwalimu haileti vitu ambavyo baadaye kuna upangaji wa matokeo kama hivyo ya kwamba ukapanga kosi dhaifu, lakini pia mbinu zikawa sio zile mbinu za kivita kwa ajili ya kupata matokeo kwa sababu tu una mapenzi ya Simba na Yanga.
Mimi nafikiri tuwapongeze kwa sababu leo wameshinda.
Yanga.
Yeah. Tuwapongeze kwa kuwa leo wameshinda idadi kubwa ya mabao. Tukianza kuzungumza haya mambo tutakuja kuzungumza sana bado.
Au unaogopa pale kuambiwa kwamba Dossa sio mwananchi? Maana watu wanakushambulia sana wananchi wenzako.
Haya, lazima nishambulie. Lazima nishambulie. Moja, Mungu alikuwa na hekima sana. Unajua Mungu hakushindwa kutuumba sisi sote sawa. Lakini naamini kama angetuumba sawa tusingeheshimiana. Angalia unavyonitukana, afu angalia mimi ninavyoheshimu. Hii zote ni neema ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo mimi natakiwa niseme kwamba mimi nimeshuhudia mchezo leo. Yanga leo kwa top. Kwa sababu moja, sababu ambayo imefanya leo Yanga kwa top ni matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya JKT. Yanga waliumia sana. Walifanyaje? Waliumia sana kutoa suluhu na nani? Na JKT. Kwa sababu sio kawaida timu ya Dar es Salaam kupata suluhu na Yanga na Simba. Sio kawaida timu kutoka mikoani kuja kumfunga Yanga na Simba. Sisemi haitokei, inatokea, lakini sio mara kwa mara.
Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi leo sitakuwa na maneno mengi ya kusema isipokuwa nawapongeza sana Yanga leo kwa mchezo mzuri, lakini vile vile nalipongeza technical staff kwa namna approach yake leo aliyokuja nayo, lakini vile vile nampongeza sana Prince Dube kwa mchango wake mkubwa leo aliotoa. Lakini pia Stephane Aziz Ki. Mimi msimu uliopita Stephane Aziz Ki niliwahi kumfananisha na mchezaji mmoja mara 8 au mara 7 wa dunia, Lionel Messi. Nikasema kwa namna Aziz Ki anavyocheza, kwa karba aliyokuwa nayo na mchango wake kwenye timu, kwangu mimi namfananisha na nani? Na Lionel Messi. Ni mchezaji ambaye leo alikuwa yuko kwenye performance nzuri. Lakini pia Bato, mchezo wa leo, huu mchezo wa leo tulioshinda goli ngapi? 6.
Sita.
Sitaki lawama.
Hutaki lawama.
Sitaki kesi.
Wanakwambia penalty ambazo unasema mtani wenu anapewa na nyinyi mnapewa, mbona nyinyi eh?
Nimesema sitaki lawama.
Wanakwambia leo penalty zimetoka, lakini
Ngoja basi Bato, ngoja basi Bato. Mbona umekazania kwenye penalty tu?
wanakwambia wana Simba hata hawazungumzi kuhusu penalty zilizopewa Yanga leo.
Mbona umekuzungumza kwenye penalty tu?
Penalty wananchi, si mnasemaga mtani wenu anapewa penalty?
Penalty ni goli sio goli? Ngoja, una mashaka na penalty za leo?
Sisi tunazungumza kwamba
Nataka nikuulize wewe Bato, una mashaka na penalty za leo?
shida wanavyosema ya kwamba Simba akipewa wananchi huwa mnalalamika, lakini mkipewa nyinyi wenzenu watani zenu hata hawasemi. Kama leo wana Simba
Mimi leo nimemsikia shabiki mmoja wa Simba anasema mechi tumenunua.
ha?
Nimemsikia shabiki mmoja wa Simba.
Mechi mmenunua.
Katika wale mashabiki waliofungiwa wale, nimemsikia shabiki mmoja asema leo Yanga wamenunua mechi. Mimi nikamwambiaje?
Sasa Dossa, kama kocha wa timu pinzani anamshukuru GSM na sio Yanga, wewe unadhani kuna nini?
Sio dhambi kumshukuru mtu.
Anasema GSM
Sio dhambi kumshukuru mtu.
eti kumbe Yanga ya
Ngoja. Sio dhambi kumshukuru mtu. Yule shabiki nimemwambia, kwa kuwa wewe unadai sisi tumenunua mechi. Nikamwambia huu unajua ni utani wa jadi, lakini unajua fika unatukosea kutuambia sisi tunanunua mechi. Nikamwambia tarehe 8 sio mbali. Na pia namuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo tarehe 8 Stephane Aziz Ki amke kama alivyoamka leo, Pacome Zouzoua amke vizuri, Dube amke vizuri, Khalid Aucho amke vizuri, huku pembeni Clement Mzize amke vipi? Amke vizuri. Bato.
Na kule watani zenu waamke vizuri.
Bato, sijui. Sijui hiyo. Wao watajua wenyewe.
Waombe na wao waamke vizuri.
Sitaki lawama.
Yaani wote muwe vizuri.
Sitaki lawama. Sitaki nani? Lawama. Aziz Ki amke vizuri, Dube amke vizuri, Khalid Aucho amke vizuri, Clement Mzize amke nini?
Vizuri.
Max Nzengeli amke vizuri. Sisi ni people. Sitaki lawama.
Mtakutana
Beki zao si ndo zile. Unajua Bato, tuwe wa kweli. Moja ya timu ambayo ina changamoto katika eneo la ulinzi ni Simba. Sio eneo vizuri? Lakini moja ya timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji ni Yanga. Ndio maana nikasema naomba Mungu tuamke vizuri na wao waamke vizuri.
vizuri.
Tutakwenda kushuhudia mechi bora sana kwenye dimba la Benjamin.
Bwana Mwenda anatupia, tumalizie hapa leo. Anaweka goli lake la kwanza kwenye NBC League.
Mwenda ni beki mzuri na ni beki ambaye ana experience ya kucheza mechi hizi kwa muda mrefu sana.
Na ni beki ambaye amepata bahati ya kucheza miongoni mwa timu kubwa kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi sina shaka na kiwango chake, sina shaka na mchango wake kwenye timu, ila namwombea Mungu kama akipata nafasi kwenye dabi basi afahamu hivi sasa anacheza Yanga.
Sio Simba.
Kama akipata nafasi kwenye mechi ya dabi, yeye Patrick Israel Mwenda anachotakiwa kutambua kwamba hivi sasa mimi niko Yanga, sipo upande wa kule, twende tukafanye kazi, kwa sababu huu mchezo wa tarehe 8, mchezo huu wa tarehe ngapi?
Yanga. 8.
Wa tarehe 8 ndio mchezo ambaye mara kwa mara bado nakwambia utakwenda kutoa tafsiri sahihi nani anapaswa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC.
Keleleni unasemaje?
Baridi.
Baridi kali.
Baridi kali.
Bwana Dossa, kama tumalize hivi.
Mimi nadhani tumalize kutokana na muda sio rafiki sana, ila Mwenyezi Mungu akipenda kesho tunapomajaliwa tuonane bado.
Kuna mengi.
Tuna jambo tunatakiwa tulizungumze.
Mengi mazito.
Tuna jambo tunatakiwa tulizungumze.
Wananchi wana husda na Dossa. Hata akisifia. Hata Dossa akisifia wananchi wanamuona.
Kuna shabiki mmoja leo nimemsikia. Alikuwa ipo kwenye kituo cha redio fulani hivi. Amekwenda pale akanikashifu sana.
Anakusifu.
Naomba Mungu kesho tuamke salama, tutakuja kumzungumza ushabiki.
Wanasema Dossa asifii Yanga, mbona anasifia leo?
Ngoja, nimesema huyu shabiki amekwenda kwenye kituo kimoja cha redio saa 6 mchana leo. Amekwenda amenikashifu sana. Na moja ajenda yake anasema Dossa ni mamluki. Bato narudia tena kukwambia, kesho tukipata uhai wa Mwenyezi Mungu, njoo tuje tumuelezee kwa upana sana ushabiki.
Atakuwa haijui Yanga vizuri huyo.
Aje uje tumuelezee kwa upana sana ushabiki. Nina hamu naye kwa kifupi.
Limeisha.
Asante.